Jeshi la Polisi liko sambamba na wananchi mkoa wa Dar es Salaam. Tunapenda sana wananchi waishi kwa amani. Kwa hiyo tupeni taarifa za uhalifu. Sasa hivi ukienda kwenye usafiri, watu wanawekea madawa ya kulevya. Waelimisheni watu wanaposafiri kwenda Njombe, anaposafiri kwenda Songea, asipende kuchukua chakula anachopewa na mtu. Hiyo ni mbaya sana. Unakula chakula, unalala usingizi, hafu unaibiwa kila kitu, unaenda kuokolewa hospitali. Msafiri ili usafiri salama, acha kula vyakula ambavyo unapewa kwenye gari. Funga chakula chako, funga hela zako. Mtu akikwambia karibu, mwambie asante na shukuru. Usikubali kula chakula cha mtu ambaye humfahamu. Lakini lingine, sasa hivi watu anakukaribisha soda, humjui hufanyi nini, unakunywa soda, unapata chakula hata kwenye mabaa, hata majumbani. Ukishakula hicho chakula unakuta umepoteza fahamu, unafanyia vitendo ambavyo ndivyo sivyo. Sasa hivi kila mmoja amshuku mwenzake kwamba huyu si salama kwa afya yangu. Kama ni kuwa uwe nani, usiache kinywaji chako mezani, unaenda kujisaidia, unamwachia mtu pale. Maliza kinywaji chako, nenda kanani, ama beba, nenda nacho kasaidie, urudi. Ukiacha pale unakuta mtu amekuwekea madawa ya kulevya, halafu anakufanyia mambo ambayo si mazuri. Kila mtu awajibike kulinda afya yake. Mara nyingi tunakimbilia kwamba serikali haitusaidii. Jisaidie kwanza wewe. Serikali kama msingi, kazi yake ni kukuelimisha na kulinda kutokana na uhalifu ambao umekiuka misingi ambayo ipo. Tunapenda kabisa matatizo yote ambayo yanatokea Dar es Salaam ambayo yanaweza kutolewa na sisi au kuokolewa na sisi, basi tuyaondoe. Mwisho, na narudia tena, bodaboda wafuate sheria, wasibebe mishikaki, wasiendeshe wakiwa wamelewa, lakini wasipende kubeba uhalifu. Sambamba na hiyo, ikifika usiku, bodaboda usikodishe na mtu ambaye humjui. Anasema nipeleke Kigamboni, anafika njiani anasema naomba nimchukue mwenzangu, nao nakubali. Kila wakati shuku kwamba naibiwa, na mwende mpeleke taarifa hizo kwamba ikifika usiku ajilinde, na anapoondoka pale amwage mwenzake, na ikiwezekana wewe ukiona mwenzako anachukua mtu mpige picha kiujanja bila yeye kujua, ili hata akienda kuzulika huku ukituonyesha picha yule mbeba ni rahisi sisi kumpeleza na kumkamata. Hayo ninayazungumza kwa sababu yanatokea Dar es Salaam sana, watu wanaibiwa. Sasa hivi watu wanapakia wawili wawili, mmoja yuko nyuma ya bodaboda, wanampora mwanamke hela, wanampora mkoba, wanampora hereni, hafu wanaondoka, wanaitwa vishantu. Je, hawa tuwaoni? Tukiwa na database ya pikipiki, tukajua namba za pikipiki na mtu akaiclaim, tukaenda kwenye database tunajua hii pikipiki mmiliki ni fulani. Kwa kila mmoja awajibike kwa misingi ya kulinda usalama na utulivu wa Dar es Salaam. Wakija wageni waseme Dar es Salaam ni tulivu, na tuwe mbali zaidi. Utulivu tunao kwa muda mrefu, tuuendeleze na tuwatoe wote ambao wanaleta mambo ambayo si mazuri, tuwaripoti kituo cha polisi.